Nilitaka tu kuuliza kwamba kwani sisi tumewakosea nini? Mbona mnatuua tu bila sababu yoyote? Au ni kitu gani mnachohitaji kutoka kwetu?
Kemshekura kambuture. Mkuturu. Budobora.
I'm sorry. Can you speak English? Maybe I can understand.
Sobikura.
What?
Sobikura.
Ulikuwa unafanya nini?
Habari yako shemeji?
Salama tu. Asante sana shemeji, nashukuru kwa kunipigia.
Hebu nieleweshe shemeji, kwani kuna nini kinachoendelea?
We acha tu, kuna mambo mazito yametokea. Tafadhali naomba kama itawezekana mimi na wewe tuonane ili tuweze kuzungumza vizuri.
Oh, ulikuwa unataka tuonane maeneo gani?
Ngoja nikutumie location.
Okay.
Asante shemeji kwa kuja. Nina jambo muhimu hapa ningependa nikushirikishe wewe kama shemeji yangu.
Nipo hapa kwa sababu ya kukusikiliza.
Precious mimi ni rafiki yangu na ninampenda sana. Kwa hiyo sipo tayari kumuona Precious anapotea alafu mimi nikamwacha.
Ni nini unachotaka kusema?
Ni ngumu kuamini hichi nitakachokuambia, lakini ndio ukweli wenyewe na wala sijaongeza neno hata moja.
Sasa bado unanipa maswali. Kwani kuna nini kinachoendelea?
Okay, wacha nisizunguke sana. Mke wako alikuja kuniomba mimi nimsindikize kwa mganga, na majibu yaliyotoka kwa mganga inasemekana kuwa wewe ni msaliti, na ili deni lako lilipwe ni lazima damu yako imwagike.
Wewe, ina maana huyu mganga alisema ataniua?
Sio atakuua. Mke wako ndio aliopewa jukumu la kuchagua. Ina maana uhai wa maisha yako upo mikononi mwa mke wako.
Mke wangu alimjibu nini mganga?
Inavyosemekana kwenye lile jumba kuna ndugu yake ambaye ni mtoto wa dada yake. Akili kichwani mwako.
Damu ni nzito kuliko maji.
Sawa, nashukuru kwa taarifa, nitajua cha kufanya.
Sio utajua nini cha kufanya. Mimi ninayo njia rahisi ambayo wala hutaumiza kichwa.
Ni njia gani hiyo?
Punguza wasiwasi. Mimi niko tayari kukusaidia, na wala sio kwa sababu ya hisia nilizonazo juu yako, ila tu najitolea kwa sababu nina upendo wa dhati kwako.
Sijakuelewa, umenichanganya hapo mwishoni.
Wacha nipambane. Mwisho wa hii vita utachagua ni nani bora kati yangu mimi na mke wako. I love you, handsome.
Mimi niliwaambia mtu pekee wa kumwamini hapa ni RK, lakini nyinyi mmemwamini Benli. Tutakufa tu humu ndani.
Usikate tamaa kiasi hicho rafiki yangu. Huwezi jua, huenda tunaweza ukapata msaada sisi kutoka hapa.
Pata msaada. Huo msaada tunaupataje? Tuko huku mapolini, tunapataje huo msaada? Hey.
Sikilizeni niwaambie, hapa kuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kututoa humu ndani isipokuwa Mungu peke yake. Kama tutaamua kusali kwa kumaanisha, humu ndani wote tutatoka salama. Kweli mimi nawaambia.
Sisi wengine toka tunaingia humu ndani tumeshaomba na kuomba na hamna kilichotokea.
Kwa hiyo tunachomokaje hapa mzee? Au kuna njia nyingine ambayo umeshaifikiria?
Hapa nilipo najaribu kuumiza kichwa, bado sijapata njia, ila humu ndani lazima tutatoka tu, hamna kukata tamaa.
Ninapokaa vile huwa naona matukio ya mbele, na kuna wakati huwa najikuta niko sehemu fulani hivi, nakuwa naongea na mtu au kikundi cha watu.
Kwa hiyo hao watu wanakuwa ni wa kawaida au wanakuwaje?
Wanakuwa ni watu wa kawaida kwa maana ya muonekano wao kama sisi, lakini kiroho sio watu wa kawaida.
Sasa Kwa nini usiende kuomba msaada? Huenda wakatusaidia sisi kutoka hapa.
Mpaka ikitokea sasa nimekutana na mtu mwema. Kwa sababu sio kila ninapokwenda kule nakutana na mtu mwema. Wengine wanakuwa ni mashetani. Kwa hiyo ukiwasikiliza lazima wanakupotosha. Ngoja nijaribu tena.
Karibu.
Asante mganga,
Mbona leo umekuja peke yako?
kwa sababu nina shida binafsi ambayo inahitaji msaada wako.
Ni shida gani hiyo?
Nimeona rafiki yangu atachelewesha mambo, hivyo nimekuja. Kuna deal nataka tulifanye. Kama ni pesa, nipo tayari kukupa mara mbili ya zile alizotoa rafiki yangu, ila naomba iwe siri.
Ni kitu gani ulifikiria kukifanya?
Ulisema inahitajika damu ya mume wake. Mimi nipo tayari tuimwage hata sasa hivi, na kama shida ni kumpata, tayari mimi nimeshatengeneza ukaribu naye, hivyo nina uwezo wa kumleta mpaka hapa, isipokuwa kabla hatujamuua kuna kitu nakihitaji kutoka kwake.
Ni kitu gani unachokihitaji?
Nataka nitambulike kama mke wake.
Hello. Habari?
Sema shida yako, nikusaidie nini?
Mimi na rafiki zangu tumefungwa kwenye jumba la mizimu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wa kutoka pale ndani salama.
Sina uhakika wa msaada, ila nachofahamu ile nyumba ina historia kubwa sana, na mtu akiingia mle hawezi kutoka salama, ni lazima atakufa tu.
Lakini sisi wengine hatuna kosa lolote.
Mpaka mmeingia mle tayari kuna mahala mmekosea.
Kwa hiyo hakuna njia yoyote ya kutusaidia sisi kutoka.
Labda mshuke wote chini na kumlilia Mungu wenu.
Sasa tatizo wengi wetu hawaamini katika kumwomba Mungu.
Nakupa hizi, kawagawie wenzako, kila mmoja kwa imani yake akamlilie Mungu wake.
Kwa hiyo wale watakaoamini tunaweza kuondoka.
Hata kama mkiondoka hamtofika nyumbani, mtapotea tu.
Sasa tunafanyaje?
Msaada wangu unaishia hapo, mengine mumombe Mungu, atawasaidia tu. Shika hizi.
Vipi? Kuna chochote umeona?
Nimeanza kuhisi kuna mwenzetu anakufa leo.
Eh? Ni nani kati yetu?
Sio vizuri kukuambia, ila kuna vitu nimepewa na imani unamwamini Mungu. Basi swali kwa imani yako, Mungu atatuponya tu. Haya, ngoja niwapelekee wenzetu hizi.
Ah, kuona niache peke yangu.
Ondoa shaka, mimi nakuja sasa hivi, wala sitachelewa. Sawa?
Wewe unaenda wapi sasa hizi?
Naenda kwa haraka mara moja,
Ukienda usirudi hapa. Nishakuona wewe ni msaliti.
wala utakuwa unanihisi vibaya mheshimiwa. Mimi nilitaka niende kumsalimia tu ndugu yangu.
Habari zenu. Sijaja hapa kwa ubaya, ila kuna vitu nimevipata ambavyo ni kinga kwetu. Mtu yeyote atakayeamini na kupokea hatopata madhara yoyote mpaka tutakapotoka hapa ndani. Daniel, chukua hii. Vaa hiyo, itakusaidia kukukinga na mizimu.
Msimwamini huyu mchawi. Hapa anajaribu kutengeneza mazingira tu. Hana lolote zaidi ya kutaka kuturoga. Sipo tayari kupokea. Sipo hapa kwa ajili ya kumloga mtu yeyote. Kwa wale Wakristo wanaopenda kusali na kwa wale Waislamu wanaopenda kuswali, wanajua maana ya hivi vitu. Sasa basi, simlazimishi mtu kupokea. Yeyote atakayekuwa tayari nitampa. Ila mkumbuke kitu kimoja. Kama mtadharau hivi vitu, mtanikumbuka.
Mambo vipi?
RK yuko wapi? Maana ameniambia nakuja sasa hivi, lakini nakuona wewe.
RK? Mbona ameshaondoka toka jana usiku?
Unasemaje wewe? Kwa hiyo aliyenipa hii tasbihi sio RK?
Wote mliokubali kupokea, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mtanikumbuka. Tena hiyo tasbihi tupa mbali, maana aliyokupatia sio RK, ni mzimu.